Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Januari tarehe 28, 2022. Ni wasaa mzuri kabisa na ukaribisha tena katika magazeti, tuweze kupitia magazeti mapya kabisa, habari kubwa katika zile kurasa mbalimbali mbele na nyuma za magazeti. Na bila kupoteza muda, basi ningependa tuweze kuanza na magazeti, na leo tunaanza na gazeti la Habari Leo ambalo linasema ujumbe wa Samia birthday, anasema tuchape kazi, ni ukurasa wa 4 pale. Pia anasema polisi waua waliodaiwa kwenda kupola, na pia anasema atangaza ajira za walimu. Gazeti lingine ni Raia Mwema ambayo anasema Ndugai aibua mapya kesi ya Mbowe, shahidi adai hajui walipanga ugaidi, na serikali kwa ajili ya walimu 700, na Lowassa alazwa ICU Muhimbili. NMB yapata faida ya bilioni 290 baada ya makato. Gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga ambalo nasema Samia ni mtu wa kazi. Wamachinga waanza kushirikishwa ujenzi wa masoko Dar es Salaam. Ya tuweze kuendelea na magazeti, na gazeti lingine ni gazeti la Majira ambalo linasema mtifuano wa kisheria ulio akitoa ushahidi, na mauaji nchini yaibua wanaharakati waonya pia halmashauri zote kuwa na master plan. Gazeti la Tanzania Leo linasema Rais Samia, kifo cha JPM kilishtua sana. Rais Samia anatekeleza azimio la Beijing Tadea. Gazeti lingine hapa ni la Jiji ambalo linasema baraza Kagera gari limewaka, na kutoka ajira utotoni hadi Mheshimiwa Rais. Happy birthday yake. Tanzania India kuongeza maeneo ya ushirikiano, na Muliro si dhamira ya polisi kuwaua wahalifu. Naam, Majaliwa matumizi ya Kiswahili yapewe kipaumbele. Gazeti lingine ni gazeti la Uhuru ambalo linasema safari maisha ya Rais Samia. Birthday gumzo, ahidi maelfu ajira za walimu. Na gazeti lingine ni gazeti la Nipashe ambalo linasema Rais Samia ataja matukio matano katika maisha yake, na mzee miaka 80 ajinyonga hadi kufariki. Hapa kuna picha ya Rais Samia akikata keki. Gazeti la Mwananchi linasema aliyemtishia Nape bastola kizimbani. Waziri, nguvu inahitajika kuondoa pengo la kidijitali. Hilo ni gazeti la Mwananchi ambalo linatupa wasaa kabisa wa mimi na wewe kuweza kufunga magazeti ya leo tarehe 28 2022 Januari. Basi magazeti ya michezo nimeyaweka kwenye linki, kuna maelezo. Angalia maelezo ya hii video hapo chini, utakuta kuna linki ambazo zitakuonyesha kabisa ufungue hapo uweze kupata magazeti ya michezo leo Januari 28 2021. Magazeti hapo yote nimeyaweka. Jina langu ni James Post, na ziada nasema asante kwa kuweza kuwa na mimi mwanzo mwisho. Sina la ziada, asante.